Mwaka 2020 jumla ya kesi zilizokamatwa ni 93. Kati ya kesi hizo kesi 52 zipo mahakamani, kesi 4 zimefungwa mahakamani, hakuna kesi iliyofungwa polisi, kesi moja imepata hatia, kesi moja kwa mkemia mkuu wa serikali na kesi 35 zipo zikiwa na hati ya mashtaka. Na mwaka 2021 ambao ndio huu, jumla ya kesi 58 mpaka sasa hivi tayari zimeshakamatwa, kesi 22 zipo mahakamani, hakuna kesi ambayo imeondoshwa mahakamani, hakuna kesi ambayo imeondoshwa polisi, hakuna kesi ambayo imepata hatia. Kesi 5 zipo kwa mkemia mkuu wa serikali, 11 zipo kwa DPP na kesi 20 zina hati ya mashtaka. Kwa ufafanuzi huo tunaweza kuona kwamba mafanikio ambayo yamefikiwa katika kitengo cha dawa za kulevya, moja ni mafanikio katika ukamataji. Jumla ya kesi ambazo zimekamatwa kama ambavyo inaonekana pale kwamba kuna karibu kesi 600 ambazo tumezikamata kuanzia mwaka 2015, 2017 mpaka 2021. Lakini pia mafanikio katika kukamilisha upelelezi. Asilimia 90 ya kesi zilizokamatwa zimekamilisha upelelezi, na ndio maana ukaona kwamba kuna kiwango kikubwa cha kesi hapa ambazo tayari ziko mahakamani na ambazo zimeondoshwa mahakamani, lakini vile vile ambazo zina hati ya mashtaka. Maana yake ni kwamba kesi hizi zote zimekamatwa, zimepelelezwa na mkurugenzi wa mashtaka ameridhika na upelelezi, na ndio maana akatoa hati za mashtaka kwa ajili ya kuendelea na washtakiwa. Lakini pia mafanikio katika kupata hatia, kuna kesi ambazo tayari zimepata hatia na watuhumiwa wake tayari wako ndani, zikiwemo kesi 6 ambazo watuhumiwa wake ni wageni na zilikuwa katika kiwanja cha ndege, zimepata hatia na watuhumiwa kuweza kufikishwa mahakamani. Lakini